Wananchi wanahitaji kufahamu mambo muhimu kutoka kwenye nchi yao. Mimi Mwalimu Masingisa, kazi hiyo naiweza, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, mpaka kila mwananchi apate anachokitaka. Leo nipo katika jimbo la Gairo na nipo na aliyekuwa mgombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili. Dada, mambo ni aje?
Asante. Safi.
Kwema.
Safi.
Pole na hongera.
Asante.
Ulikuwa unawania nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Gairo na hukufanikiwa, wanasema kura zako hazikufikia. Nini kilikusukuma wewe kama binti, kama mtoto wa kike mpaka ukasema mimi ili jimbo la Gairo nalitaka mimi niwe mbunge wao? Nini kilikusukuma?
Kwanza kabisa mimi nimepata uzoefu kupitia Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimeshiriki mambo mbalimbali yanayohusu chama na serikali kwa muda mrefu tangu nikiwa chipukizi. Lakini pia ni haki yangu ya kikatiba, nimetumia haki yangu ya kikatiba. Miaka mingi sana iliyopita wanawake wamekuwa waoga kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, hasa katika jimbo letu sisi la Gairo. Kwa mimi kugombea katika jimbo la Gairo, kwanza nilitaka kuleta chachu kwa wanawake na kuonyesha kwamba inawezekana bila kuogopa kwa nafasi yoyote ile, kwa sababu watu walikuwa wanahofia namna ambavyo jimbo letu na namna kiongozi ambaye ameliongoza kwa muda mrefu sana. Lakini mimi kugombea, kwanza nimetimiza haki yangu ya kikatiba, kwa sababu kugombea ni kitu kingine na kuchaguliwa ni kitu kingine. Lakini nilitaka kuwaonyesha wanawake namna gani tunaweza, hasa sisi mabinti wadogo.
Uchaguzi uliuonaje sasa ulivyoingia kwenye kile kinyang'anyiro baada ya kuchukua fomu kujaza na kurejesha, zoezi lilipoanza rasmi? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi safari hii kimekuwa na utaratibu tofauti kidogo na miaka iliyopita. Watu wamechukua fomu, majina yakarudishwa kwa kamati kuu, alafu yakarudishwa tena kwa wajumbe. Kipindi hicho cha majina kuchukuliwa kurudishwa, ulikuwa kwenye hali gani?
Niseme tu ukweli kwamba kwanza wakati niko kwenye mchakato wa kuchukua fomu, watu wengi walikuwa hawakutegemea kile ambacho kimetokea, kwa sababu walikuwa wafikiria kwamba mimi nitagombea viti maalum kama ilivyo kawaida, kwa sababu 2020 niligombea viti maalum kupitia kundi la vijana. Kwa wakahisi kama sio viti maalum basi nitaingia kwenye viti maalum vya UWT. Lakini nilipokuja kuchukua fomu kwenye jimbo, watu wakawa wanashangaa, wengine wakawa wanahisi kama vile nimechanganyikiwa, sijui nimekurupuka, lakini mitazamo ya watu ilikuwa ni tofauti. Nilikuwa naangalia hata kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo watu walikuwa wanaongea, na hata wananchi wenyewe wa jimbo la Gairo wengi walikuwa wana hofu, wanawaza itakuwaje, kwa sababu kwa historia yetu ya jimbo letu la Gairo miaka yote iliyopita, watu wote waliokuwa wakigombea katika jimbo la Gairo, ukigombea na Mheshimiwa Ahmed Shabiby, basi jiandae, kama hujatoka na sifuri basi unatoka na kura moja. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaona kama kwanza nimepoteza pesa zangu, napoteza muda, sina kazi za kufanya, si umenielewa, na maneno mengi ya kukatishwa tamaa. Lakini nilijipa moyo, nilijipiga moyo konde, nikasema sasa nasimama, nitasimama mpaka pale nitakapoishia, niseme kwamba huu ndio uwezo wangu hapa ulipoishia. Kwa hiyo nilitia nia, lakini nikasubiri vikao vya chama vifanye maamuzi yake, na vikao vya chama vifanya maamuzi, na mimi nikawa ni mmoja kati ya wale ambao walipendekezwa. Tuligombea watu 8, lakini wakarudishwa na mwanamke nikiwa peke yangu. Kwangu mimi ile ilikuwa ni CV kubwa, na kwamba nimeona imenipa heshima, chama kimenipa heshima kwa kukitumikia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwangu mimi nikasema sasa ni wakati wa kuonyesha wanawake na mabinti kwamba inawezekana, nitapambana mpaka pale mwishoni. Na kweli kama ulivyoona mchakato ulivyoenda, na bahati nzuri wananchi wa Gairo wamenipokea vizuri, wamenishauri, wamenitia moyo, wamenijenga na mpaka nimewezeshwa kuwa namba 2. Haikuwa rahisi kama watu walivyokuwa wanavyofikiria. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba mageuzi na wanawake tunaweza, na tukiweza kuisimama katika nafasi zetu na kusimamia maamuzi yetu inawezekana. Lakini ningeogopa, ningerudi nyuma kupitia yale maneno ya watu, ningewakatisha wanawake na mabinti wengi tamaa. Leo hii wasichana wengi sasa hivi na wanawake hapa Gairo, mkoa wa Morogoro na kwengine wanajivunia, wanasema kwamba Baby umetuonyesha njia na sasa tunaiona njia. Kwa hiyo tunategemea huu nimefanya njia ambayo hata 2030 huko sasa tunategemea tutakuwa na vijana wengi na wanawake wengi watashiriki katika nafasi nyingi sana za maamuzi, hasa katika nafasi za kushika vyombo vya dola.